Zan Media Online. Hatujaribu, tunaweza.
Na mtazamaji, likiwa tamasha linaendelea katika ukumbi huu wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil, pembeni yangu kwa sasa nipo na UKHT DYDA na tutapata mengi kufahamu kutoka kwake. Ukhti, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, pia hali
Safi, alhamdulillah. Habari za sikukuu, habari za tamasha?
nzuri, vipi nawe?
Namshukuru Allah mpaka sasa hivi. UKHT DYDA, tunafahamu kwamba tamasha hili la Sautul Wardi ni kwa mara ya kwanza kufanyika kwa upande huu wa Zanzibar. Kiupande wako unaizungumziaje fursa hii ambayo umeipata katika tamasha hili?
Naam, fursa hii ni kubwa sana kiasi ambacho kuna wengi ambao walikuwa wanahitaji kuipata lakini hawakubahatika. Kwa hiyo sisi ambao tumebahatika kuingia katika hili tamasha, basi tunasema alhamdulillah, ni Allah ametuchagua pamoja na viongozi ambao wamefanikisha hili jambo mpaka likaweza kufikia hapo.
Asante sana UKHT DYDA, tunafahamu kwamba watu walio wengi bado hawajahamasika na tamasha hili. Una kipi labda cha kuambia katika mwendelezo wa tamasha hili?
Mi ninachoweza kuambia kwamba hili tamasha ni halitokuwa ni la kuishia hapa, litakuwa ni la mwendelezo. Kwa hiyo inshallah, panapo majaliwa, mfungo tatu kwa yeyote atakayeweza kufika biidhnillah, maana tuseme hivyo, kwa atakayeweza kufika. Roho sasa hivi sio kama tunavyoona, kifo kiko wakati wowote. Kwa atakayejaliwa kufika inshallah, yalla tunamkaribisha kwa sana sana sana, na asichelewe, kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanataka waje hapa lakini wamekosa nafasi, ila kutokana na hali inshallah, mfungo tatu panapo majaliwa tunawakaribisha mtu aweze kuchukua tiketi yake mapema, na ndani ya mfungo tatu tamasha letu litakuwa ni lenye kuboreshwa zaidi na zaidi.
UKHT DYDA, nikirudi kwa upande mwingine, tunafahamu jana kwa upande wa mgeni rasmi alizungumzia swala zima la usajili. Kiupande wako hatujafahamu kama tayari umeshafanya usajili, na kama bado hujafanya usajili, je, kuna mchakato gani ambao umeshaupanga juu ya jambo hilo?
Haya, mimi kwa upande wangu tayari kuhusiana na kasida zangu nilishafanya usajili, ingawa sikufanya kwa mimi kama mimi, kwa sababu mimi niko chini ya madrasa tayari, niko kwenye uongozi wa madrasa. Kwa hiyo madrasa yangu tayari ili jambo lilishalifanya, na kuna upande wa kasida zangu za upande mwingine, yani nazungumzia Ahlu Mtangana, pia nazo nitakwenda kuziwasilisha vile vile, ninayo ziweko katika uhalisia ama ziweko katika usalama.
Umetuambia kwamba tayari umeshafanya usajili kwa upande wa madrasa, labda faida yoyote ambayo mpaka sasa hivi umeshajipatia tangia umejisajili katika sehemu husika ni ipi?
Yani kuhusiana na swala hilo zaidi siwezi kuwajibu mimi kama mimi, kwa sababu swala hili lilisajiliwa na viongozi ambao kwa wanalishughulikia, ingawa pamoja na mimi ndiye, ila kwa vile tena ndo nimeingia kwenye majukumu nakuta mengine kidogo meacha pembeni, lakini mambo ni mengi na huwa inafuatiliwa sana. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuwa kinatokea mimi nakuwa pia napewa taarifa.
Sawa, tunafahamu juu ya hilo ambalo umetuambia. Mchakato bado ukiwa unaendelea ama sakata bado ilikuwa linaendelea kwa upande huu wa kasida Zanzibar, una kipi cha kuambia wa mashabiki zako ama kuna kipi ambacho mashabiki watarajie kutoka kwako?
Mimi ninachoambia mashabiki zangu, kwanza nawapenda sana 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 kama wanavyonipenda mimi mwenyewe, kwa sababu mimi bila wao siwezi kufanya kitu. Kwa uwezo wa Allah ananijalia mimi nafanya kitu kinachoweza kuwafanya wao waweze kunipenda zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama mimi wanavyonipenda, basi na mimi nawapenda sana sana sana. Na ninachowasihi kwamba wasivunjike moyo. Mimi niko pamoja nao wakati wowote, muda wowote. UKHT DYDA kama UKHT DYDA hana makuu, yuko kama kawaida tu. Kwa hiyo nawapenda sana sana na wala wasivunjike moyo. Hilo ukweli natangaza wazi hasa yani mashabiki zangu nawapenda kama wanavyonipenda, kwa sababu kuna wengine wanafikia mpaka hatua ya kuumia, kwa nini UKHT DYDA unakuwa hivi, kwa nini UKHT DYDA uko hivi, unarudi chini sasa hivi. Wasirudi moyo, mimi niko pamoja nao wakati wowote, muda wowote, nawapenda kama wanavyonipenda na wajali kama wanavyonijali.
Haya, shukran sana.
Asante na wewe.
Zan Media Online. Hatujaribu, Tunaweza.